Imeelezwa kuwa asilimia kubwa ya Watanzania wanaojihusisha katika kilimo pato lao ni dogo ukilinganisha na wakulima wa nchini China. Hayo yameelezwa katika mdahalo wa Tanzania na China kuhusu uzoefu na ushirikiano kwenye maendeleo ulioandaliwa na Taasisi ya Utafiti wa Uchumi na Jamii ESRF jijini Dar es Salaam. Ofisa mtendaji mkuu wa ESRF Profesa Fortunata Makene amefafanua mambo yaliyojadiliwa katika mdahalo huo ikiwemo mapinduzi ya viwanda kuhusiana na kilimo, ikielezwa namna kilimo kinavyoweza kusaidia ukuaji wa viwanda nchini, matumizi ya teknolojia na sera zinazoleta changamoto mbalimbali katika kilimo. Profesa Makene amesema Wachina wa mwaka huu wamekuja Tanzania na wanafunzi kutoka China ili wawe sehemu ya mafunzo hayo ya ushirikiano huo.
Tumekuwa tukifanya kazi na Chinese University of Agriculture au chuo cha kilimo cha Kichina tokea mwaka 2017. Tulianza tuna dialogue moja, alafu ilikuwa ni one of our nation, ilikuwa ni mojawapo ya dialogue zetu za kimataifa. Kwa hiyo baadaye tukaja mwaka huu tena walirudi tena wakasema kwa kweli tumeshakuwa tumefanya kazi na ninyi, lakini sisi tuko hapa Tanzania tungependa kuendelea kufanya haya mashirikiano. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tukae tukawekeana mkataba kwamba tutashirikiana katika maeneo ya tafiti, lakini maeneo tafiti za kisera, lakini pia katika maeneo ya kujengeana uwezo, lakini pia katika eneo la mahojiano au la mijadala kama ambavyo tumekuwa nayo leo. Kwa hiyo mwaka huu mwanzoni tulianza mjadala wa kwanza tena pale China, tulienda kwenye chuo cha kilimo cha China tukafanya mjadala ambao tulikuwa tunaangalia mashirikiano kati ya Tanzania na China, namna ambavyo yanaweza kujenga uchumi. Ilikuwa ni mjadala wa kiujumla, kwa tuliangalia sekta mbalimbali. Kwa hiyo leo tena wamekuja tena safari hiyo wamekuja na wanafunzi, kwa sababu pia wao walikuwa na mashirikiano kule Morogoro na chuo cha Mzumbe na chuo cha Sokoine, lakini wangependa pia wanafunzi wao waweze kuwa sehemu ya hii mijadala ya kisera, kwamba ni nini tunaweza tukafanya katika haya mashirikiano katika kuongeza tija katika kilimo hapa Tanzania. Kwa hiyo leo tulikuwa na wataalamu, tulikuwa na mjadala pale ambao ulikuwa na wataalamu wanne ambao wawili wanatoka China na wawili wanatoka Tanzania. Tulikuwa tunaangalia maeneo manne, maeneo ya mapinduzi ya viwanda, lakini kuhusiana na kilimo, lakini tulikuwa tunaangalia ni namna gani kilimo kinaweza pia kusaidia katika maendeleo ya viwanda, lakini tulikuwa tunaangalia masuala ya teknolojia katika kilimo, lakini pia tulikuwa tunaangalia masuala ya sera ambazo pengine zinaweza zikawa zinaleta changamoto mbalimbali katika kilimo. Kwa hiyo huo mjadala kwa kifupi ndio ulikuwa mjadala huo umeongelea mambo mbalimbali. Tulikuwa tunalinganisha China na Tanzania, na kwa mfano katika mojawapo ya majadiliano ilikuwa inaonekana kwamba Tanzania ina asilimia kubwa ya watu wake wako kwenye kilimo, lakini katika hawa watu wengi walikuwa kwenye kilimo, ina maana lakini pato linalotokana na kilimo sio kubwa ukilinganisha na China. China wana pato zaidi ya mara tano pato lao kutokana na watu ambao kwenye kilimo, lakini wao walisema of course kwamba wao, sisi Tanzania tuna population yetu au idadi yetu watu ni kubwa sana. Kwa hiyo hiyo inaleta changamoto inapokuja kwenye maeneo kwamba ukiwa na watu wengi alafu na una masuala ya chakula, ina maana kwamba chakula chako cha kujitosheleza tu, lakini huna chakula cha ziada ambacho kitakusaidia wewe kuweza kuwekeza kwenye viwanda. Kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo. Lakini lingine kulikuwa kuna swala la teknolojia, lakini teknolojia sio teknolojia tu, ya teknolojia ina maana kwamba mashine, kwa kuna hayo majadiliano. Lakini pia wao kwa upande wa China waliongelea kwamba pamoja na kwamba tunaongelea swala la teknolojia na mashine, lakini pia wao wanaangalia mbegu bora, namna gani bora zaidi za kulima kuliko kuanza tu masuala ya mashine. Swala lingine ambalo niliona lilikuwa ni muhimu ni tofauti ya utamaduni ambalo pia liliongelewa pale. Ni tofauti ya tamaduni inaonyesha kwamba kwa mfano wao walikuwa wanafikiria kusisitiza kilimo cha soya kwa ajili ya afya, lakini wakulima wetu wanawaza biashara, kilimo biashara. Yaani kwamba kama sio kilimo biashara wao hawana, yani hawasingependa kitu kama hicho. Kwa hiyo unaona kwamba ni muhimu hata mnapofanya mashirikiano kama haya na watu mbalimbali, ni lazima waelewe tamaduni za watu wa pale ili waone kwamba huu mchango wao unapokelewaje. Na je, kama tusiongee kwamba ni swala tu la kwamba ni kilimo ni kwa ajili ya chakula, lakini sasa hivi watu wetu wengi pia wanafikiria kilimo kwa ajili ya biashara. Na kwa hiyo tunafikiri tutaendelea na majadiliano, tutaendelea pia na haya mashirikiano ili kuona ni namna gani tunaweza tukamkwamua Mwananchi wa kawaida katika masuala ya kilimo, kuongeza pato lao kwenye kilimo ili kwa ujumla waweze kuchangia zaidi kiuchumi, lakini pia hata kwenye uchumi wa mtu binafsi.
Profesa Tang Lixia kutoka Shirika la Ushirikiano wa Maendeleo la Kimataifa la China amesema kilimo cha Tanzania ni rahisi kuathiriwa na hali ya hewa, hivyo wakulima wanatakiwa kujua namna ya kutatua changamoto ya hali ya hewa kwa kuanzisha kilimo cha umwagiliaji ama kuangalia namna nyingine ili kuokoa kilimo wanachofanya. Profesa Tang amesema nchi ya China imefanikiwa mno katika kilimo na usimamizi bora wa mazao yake, hivyo watendaji katika sekta mbalimbali za Tanzania zinaweza kuwaalika wataalamu wa maendeleo ya kimataifa.
I have visited Tanzania for several times. I came here every time I find agricultural production here is easily to be affected by the weather. So the farmers has no irrigation system, no sustainable technical supervision to help them how to manage the weather, the bad weather condition. So I think the measures for the bad weather is quite important, and also the farmers cannot access to the improved seeds, and also cannot access to the market, and also cannot access to some fertilizer and other pesticides. I think if we can improve the accessibility of these required agricultural inputs are quite important to improve the agricultural development in Tanzania. I come from China because China has made a quite successful story in agricultural sector, especially in food security issue. I think in the future, China, Africa can organize more and more that policy dialogue to focus on food security issues and also the rural transformation. As you know, China has reached zero hunger and zero poverty in 2020. China has a lot of different types of approach to fight against the poverty. But what these activities and also this kind of policies can be used, can be shared with Tanzania. I think we need to enhance the dialogue. Then maybe Tanzania also can invite more and more Chinese researchers to come to Tanzania to understand the situation of Tanzania, to understand what are the main challenges has been encountered by of the development for Tanzania. Then we can decide together, we can research, discuss together to how we share the development experience from China's development to Tanzania.